Miongoni mwa habari kubwa ambazo Tanzania imeamka nazo siku ya leo ni pamoja na hii ambayo inatokea kwenye upande wa habari za entertainment, ambapo inamuhusu rapper kutokea katika record label yake ya zamani ya Konde Gang, si mwingine bali ni Country Wizzy. Taarifa ambayo imepostiwa kupitia ukurasa wa Konde Gang wa Instagram imeeleza kwamba msanii Country Wizzy tayari amemaliza muda wake wa kuwepo kwenye record label hiyo, yani mkataba wake umeisha, na kwa hiyo sasa hivi atakuwa msanii ambaye anajitegemea, hayuko chini ya record label hiyo. Sasa kama utakumbuka siku ya jana pia ilianza minong'ono kwenye mitandao ya kijamii ambayo ikihusisha hivi hivi kwamba sijui Country Boy, Country Wizzy ameondoka, lakini pia si yeye pamoja na kina Kili na kina Chidi, wale wasanii ambao walijiunga pia wameweza kuondoka. Sasa hizo taarifa zilisambaa sana zikapelekea AYO TV Entertainment tukaweza kuwapigia uongozi wa Konde Gang, ambapo tulimtafuta meneja wa kwake msanii Harmonize Mchopa, ambaye tulimuuliza kuhusiana na hii issue, lakini Mchopa hakunyosha sana, akasema mbona hizo ni taarifa tu za udaku udaku huko mtandaoni na asingependa kuziongelea, umeona. Sasa hiyo ni kwa upande wa kwake Mchopa, lakini pia tukamvutia waya Country Wizzy mwenyewe tukamuuliza kuhusiana na hizi taarifa, na akasema ni taarifa ambazo hata yeye pia amekutana nazo mtandaoni, lakini naye hasingependa pia kuziongelea kwa hivi sasa, kwani kama kuna taarifa yoyote basi uongozi wake ama management ya Konde Gang basi ina nafasi nzuri ya kuiongelea, lakini sio yeye ambaye hawezi kuongea chochote. Hizo zilikuwa ni taarifa za jana ambazo ziweza kutufikia mpaka kwenye benchi letu. Sasa siku ya leo taarifa ambayo imepostiwa inaeleza hivi kwenye ukurasa wa Konde Gang, inaeleza ya kwamba mkataba kati ya Konde Music Worldwide na Country Wizzy umemalizika hii leo tarehe 8 ya Januari 2022. Kuanzia leo Country Wizzy atakuwa msanii anayejitegemea baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili. Konde Music Worldwide inamtakia kila lenye heri Country Wizzy kwenye karia yake ya muziki pamoja na maisha kwa ujumla. All the best Wizzy. Hiyo ni taarifa rasmi ambayo imepostiwa kwenye ukurasa wa Konde Music Worldwide ambapo alikuwepo msanii huyu. Yeye mpaka sasa hivi Country Wizzy hajaandika chochote kwenye ukurasa wake, lakini nimejaribu kupita pita tena mtandaoni nikakutana na hii nyingine ambayo imepostiwa kwenye ukurasa wa kwake PetitMan wa Kuache. Utakumbuka kipindi Country Wizzy kabla hajaenda Konde Gang alikuwa anasimamiwa na kina Petit, alikuwa chini ya Rooftop. Umeona, alikuwa anafanya kazi na Rooftop kwa kipindi cha hapo nyuma, na hata yeye alishawahi kuhojiwa na Petit akiwa pamoja na kiongozi wa Rooftop kuhusiana na hiyo issue ya kwamba, hapa namzungumzia John Tojo, walishawahi kuulizwa kuhusiana na hiyo issue ya Country Wizzy, lakini na yeye aliweza kuzungumza na kinukuu ambacho aliweza kukiandika siku ya leo kuhusiana na hiyo interview ambayo aliwahi kuifanya kipindi cha nyuma. PetitMan anasema hivi: yes, kwenye maisha tumezaliwa, tumelelewa na wazazi wetu. Kuna muda ukifika lazima utoke nyumbani kwenda kuanza maisha yako, ila sio kwamba maisha yakikushinda ushindwe kurudi kwenu. No, unaenda kutafuta maisha. Ukiona maisha magumu unarudi nyumbani, sababu hujafukuzwa. Kwenu ni kwenu. Na asante sana familia ya Konde Gang kwa kipindi chote mlichokuwa na Country Wizzy na kufanya naye kazi nyingi. Pia nachukua nafasi hii kuwashukuru fans wote waliokuwa wakiendelea kusupport msanii mpaka alipofika sasa hivi. Yes, mimi pamoja na John Tojo, Big Cheche tumempokea Country Wizzy kwa mara nyingine tena, na milango ipo wazi na sikuwahi kuacha kumsapoti sababu sisi familia. Welcome back Ninja, kazi iendelee. Sasa taarifa yake hii haijaeleza moja kwa moja wazi ya kwamba ni kweli amesharudi Rooftop Country Wizzy ama anamkaribisha aweze kurudi Rooftop. Sasa nimejaribu kucheki na Petit hapa, simu yake imeita sana, haijapokelewa. Tutakapompata, lakini pia tutakapompata pia Country Wizzy, tutakuja na taarifa kamili kuweza kuthibitisha kwamba ni record label gani ambayo ataelekea hivi sasa. Hii hapa ni AYO TV ENT, hiyo ni habari ambayo tumekupatia ambayo ipo siku ya leo kwenye upande wa habari za entertainment hapa Bongo. Mimi naitwa Vidox, asante sana kwa time yako.